Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu viongozi wa serikali, wako ambao nimewateua mimi, lakini mimi walioniteua ni CCM. Kwa hiyo Wagogo wanasema by induction, ninyi mmeteuliwa na CCM. Kwa hiyo kamwe pasitokee kiongozi wa serikali anasema mimi ni serikali, siyajui juu hayo mambo ya Chama cha Mapinduzi. Kama mimi rais niliyewateua mimi ninayajua mambo ya Chama cha Mapinduzi, asitokee mteuliwa yoyote akasema hayo ni mambo ya chama chama. Tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wenye ilani hiyo ni hawa hapa waliopo hapa. Nendeni mkawasikilize, mkasikilize ushauri wao, wakawaonyeshe ilani ya uchaguzi inavyofanya kazi, mkaitekeleze kwa vitendo na mkawahusishe katika utekelezaji na mkatoe taarifa za utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Hayo ndiyo maelekezo yangu. Lakini niwaombe na ninyi viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, msiende sasa kule mkakiuka katiba na misingi ya Chama cha Mapinduzi. Mkaenda kule mkasema hunijui mimi, mimi ndiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mkienda hivyo, sheria ni msumeno. Ukijikuta umewekwa ndani, usije ukashangaa na kulalamika. Ni lazima tuzingatie masilahi na misingi muhimu ya uongozi, lakini pia katika masuala mazima ya kuheshimiana. Nataka viongozi wa chama changu muwaheshimu viongozi wa serikali, lakini nataka viongozi wa serikali muwaheshimu sana sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, wanachama wenzangu, nataka kuwahakikishia changamoto nyingi ambazo mnazijua na ambazo tumekuwa nazo, tutaendelea kuzitatua kadiri ya uwezo tutakavyokuwa. Ninafahamu kuna masilahi, kuna mishahara ya wafanyakazi na watumishi wa Chama cha Mapinduzi na mambo mengine mengi. Nimekwisha eleza mkasimamie miradi vizuri, mkasimamie mali za serikali vizuri, mkasimamie mali za chama vizuri. Napenda kuwathibitishia mimi pamoja na Dr. Shein pamoja na Mzee Mangula tutakuwa pamoja na wanachama, tutakuwa pamoja na ninyi katika kuhakikisha chama chetu kinatimiza yale yaliyomo katika ilani ya uchaguzi. Ndugu zangu waheshimiwa wenye viti wastaafu, Mzee Mwinyi, Mzee Kikwete, Mzee Mkapa na wazee wote, makamu wenye viti, waheshimiwa wastaafu, mawaziri wakuu, waheshimiwa wazee wote, napenda kuwahakikishia tumefurahi sana kuhudhuria kwenu mkutano hii. Hii imedhihirisha upendo ndani ya mioyo yenu kwamba Chama cha Mapinduzi bado mnakipenda sana. Tunatembea tukiwa na hazina kubwa kwamba wazee wetu wapo. Endeleeni kuwa hivyo, endeleeni kukilea, na katika mji wowote au society yoyote, wazee ni watu wa muhimu sana. Niwaombe viongozi katika maeneo mbalimbali na katika vyeo mbalimbali, Hawa wazee wameanzia kuwa vijana, walikuwa vijana, ndio maana wamefikia hapa. Niwaombe viongozi wenzangu wa vyama vya CCM katika ngazi mbalimbali, mkawe wepesi wa kufungua njia kwa kukaribisha vijana katika Chama cha Mapinduzi. Msiwawekee vigingi, muwafungulie njia kila wanapotaka kuingia. Ndugu zangu, najua tumekaa muda mrefu hapa. Nipende tena kumshukuru sana Mzee Mkapa kwa kusimamia vizuri mkutano huu. Nimshukuru sana Spika na timu yake iliyohusika kuhesabu kura. Nimshukuru sana Katibu Mkuu na Secretariat kwa kazi nzuri ambazo wamekuwa wakifanya, na kwa kweli wamenisaidia sana katika utendaji wa kazi, na ndiyo maana nilizungumza ya Katibu Mkuu, lakini nataka kusema secretariat yote, Katibu Mkuu na secretariat yake wataendelea kama walivyokuwa, kwa sababu wao ndio chanzo cha mchakato huu na mafanikio haya yote.